Subscribe Mwananchi Digital.
Mfumo wa TMX ni platform kama hivyo, na lazima pale ambapo TMX inafanyika kunakuwa kuna screen kubwa, wakulima wanaona, wanakuwa na haki ya wao kusema sawa, hii bei tuko tayari kuuza ama hatuko tayari kuuza. Tunachosisitiza kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani, halmashauri, wakuu wa wilaya wasizuie wafanyabiashara wakulima kuuza mazao yao katika soko la msingi, ili kumwondolea adha mkulima mwenye debe moja, debe mbili, gunia moja, anataka fedha yake ya haraka. Tusimlazimishe mkulima huyu abebe zao lake kulipeleka wapi? Kwenye stakabadhi ghalani. Anahitaji hela sasa hivi, yupo mnunuzi. Tunachotakiwa kufanya ni kuwatangazia wakulima. Mfano, umefanyika mnada leo kwa kupitia TMX, ufuta umefika shilingi 2200 labda, tu display zile bei kule vijijini, ili mkulima ajue kabisa kwamba ufuta wangu huu naoupeleka kwa Huseni, yeye akiupeleka kwenye stakabadhi ghalani atauza bei hii, na hii ita improve competition na kuwafanya wakulima kuweza kupata fedha kwa haraka. Nyingine ambalo tunasisitiza, vyama vya msingi ambavyo vinashughulikia mfumo wa stakabadhi ghalani visiwe vile vimesajiliwa leo halafu kesho ndo vinaenda kufanya kazi. Ni lazima viwe vyama vinavyotokana na wakulima wenyewe. Katika mfumo wa stakabadhi ghalani huu na mauzo ya TMX, malipo baada ya hapa ni lazima yawe ndani ya saa 48, mkulima amepata fedha yake. Tunafanya hivi ili kuondoa ukangomba. Fedha inaweza ikalipwa ikaingia chama kikuu cha ushirika, wakulima wakaambiwa bado haijauzwa, halafu zile fedha zikarudi kwa wajanja kukusanya mazao wapi? Kwa wakulima. Ni lazima baada ya mnada malipo yafanyike ndani ya 48 hours. Sasa hivi teknolojia imekuwa, benki ya CRDB, NMB wanawafungulia wakulima akaunti bure sasa hivi nchi nzima, lakini vile vile jamani, simu zipo. Kwa hiyo akaunti ikifunguliwa iwe connected na simu, mkulima aweze kupata fedha yake on time. Hichi ndicho tunachosisitiza. Kumetokea mivutano katika baadhi ya maeneo, na sisi tutumie nafasi hii kuomba mamlaka zinazosimamia katika ngazi ya halmashauri, ni lazima swala la busara litumike katika kutekeleza waraka na maelekezo tunayoyatoa. Tunarudia, tulisema juzi wakati tuna wind up budget, dhamira namba moja ya stakabadhi ghalani sio kukusanya ushuru. Ushuru ni secondary. Primary objective ya stakabadhi ghalani na TMX ni price discovery na transparency. Hivi ndivyo vitu ambavyo tunavisisitiza, na kama mmeona hatua tunazochukua katika wizara na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri ni kurasimisha sekta ya kilimo ili wakulima wawe connected na taasisi za fedha, waweze kupata huduma, kuwe na predictability kwenye sekta ya kilimo. Huu wazi ndio utakaotusaidia kufikia huko. La mwisho ambalo nataka niseme, pale ambapo kuna mkulima ana mkataba, contract farming, mimi naingia mkataba na Mheshimiwa Hasunga, ni mnunuzi, ananiambia nilimie ufuta na taji kilo 1000. Mimi mkulima nimeingia shambani kwenda kulima, nimevuna yale mazao. Mkulima yule tayari ana mkataba na nani? Na soko. Lazima hii mikataba isajiliwe, itambulike mwanzo wa msimu, na tusiwablock wakulima wanaokuwa na contract farming. Tunachotakiwa kufanya katika ngazi ya halmashauri na wilaya ni kuthibitisha tu kwamba ule mkataba wa contract kati ya mkulima na mfanyabiashara haumnyonyi mkulima.
Subscribe Mwananchi Digital.